Kwa hiyo ndio ilikuwa na maana yake.
Sema kwamba ungetamani haya mabasi mawili yaliokuwa yakikufuata pengine ya wahudumiwa kuwa na maana gani hasa?
Unajua, wananchi wameshapata taarifa kwamba tuna mabasi 120 yameingia, na waliyaona wakati ule madereva wakifanya mazoezi, lakini baadaye kumekuwa na ukimya. Ukimya huu ni kwa sababu miundombinu haijakamilika. Nilichotamka mie ndio ambacho Watanzania wanatarajia kwamba wangeanza kuona mabasi yakipita. Toka yamefungiwa, tukisubiri miundombinu kukamilishwa, wanaona leo tukiwa tunafanya majaribio na kuona miundombinu hiyo na jinsi ambavyo mabasi yanaweza kutembea. Naamini watu wengi wanapoona mabasi yakipita wanajua sasa labda ndio yanaanza. Kwa hiyo ningetamani wananchi waone mabasi yakianza kazi, lakini kwa kuwa bado kuna vitu kadhaa havijakamilika, na kwa kuwa vitakamilika kufikia mwishoni mwa mwezi huu, naomba Watanzania wawe na subira, wawe na imani kwamba usimamizi wetu ni usimamizi ambao utapelekea kuwa na matokeo mazuri ya kuanza kwa mabasi hayo. Sina mashaka katika hili kwamba mabasi yataanza kazi. Nilipokuwa waziri wa TAMISEMI, nimewahi kuiongoza kamati ya TAMISEMI ambayo iliwajibika kukagua miundombinu hii, na mimi nikiwa msemaji wa wizara. Tulipofika pale, kwanza waligundua zile pave, maeneo ambayo abiria watapita, zilikuwa zimeshaanza kuharibika, lakini ziko ambazo hazikuwa na ubora. Kwa hiyo wizara ilishatoa amri ya kufanya marekebisho. Taarifa ambazo napewa kwamba huku juu alishafanya marekebisho, lakini kule chini bado, na ndio kwa sababu mzigo mkubwa wa pevu ziko pale. Kwa hiyo nimeagiza tena kuhakikisha kwamba kufikia kipindi hicho, na kwa kuwa kituo kile ni miongoni mwa vituo ambavyo nataka vifanyiwe kazi, kwa lazima waanze kazi, warekebishe kwa haraka. Kwa hayo ndio malengo ambayo tunatarajia yafanyike na yakamilishwe. Ndio. Asante sana. Muendelee vizuri.